Wetu. Wao watataja magari, wao watataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu, kwa sababu ndilo jina lenye nguvu ya kuponya maisha yetu, ndiyo jina lenye nguvu ya kuponya ndoa zetu, e Bwana, ndiyo jina lenye nguvu ya kuponya taifa letu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tuko tayari kusikia kutoka kwako, e Bwana. Tunaomba uweza wa jina lako ukadhihirike, e Bwana, tunapolinena neno lako lenye nguvu, maisha yetu yakabadilike, namna ya kufikiri kwetu kukabadilike, namna yetu ya kufanya maamuzi ikabadilike sawa sawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, tunajitiisha chini ya mamlaka ya neno lako, e Bwana. Neno lako ni ulinzi wetu, neno lako ni furaha yetu, neno lako ni uweza wetu, neno lako, e Bwana, ni uongozi wetu na hatua zetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Amen. Asanteni waimbaji, Mungu awabariki. Unaweza ukakaa taratibu katika uwepo wa Bwana. Maneno ambayo Mungu ametupa mchana huu wa leo tunayokwenda kujifunza yanatoka kwenye kile kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza na mstari ule hapo vizuri, na mstari ule wa 19 mpaka wa 24. Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 19 mpaka ule wa 24. Biblia inasema namna hii: hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa maana, napenda maneno haya, hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Nayarudia, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema hasira ya mwanadamu. Hasira ya mwanadamu inavyotumika kama kizuizi katika kutenda haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu inavyotumika kama kizuizi, katika kutenda haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu inavyotumika kama kizuizi katika kutenda haki ya Mungu. Maandiko ambayo tunayasimamia ni Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 19 mpaka ule wa 24. Kwenye akili yako unaweza ukawa unajiuliza, hii haki ya Mungu ni kitu gani? Haki ya Mungu ni kitu gani? Haki ya Mungu ni sifa ya Mungu ya kuwa na uadilifu uliokamilika. Uadilifu katika kiwango cha ukamilifu.
Haki ya Mungu ni sifa ya Mungu ya kuwa na uadilifu katika hali ya ukamilifu wake na kutenda mambo kwa usawa na kwa ukweli. Haki ya Mungu ni sifa ya Mungu ya kuwa muadilifu katika ukamilifu na kutenda mambo kwa usawa na kwa ukweli. Sasa kazi ya hasira ya mwanadamu ni kukuzuia wewe usitende haki ya Mungu kwenye usichana wako, usitende haki ya Mungu kwenye ndoa yako. Hasira inapokuja wakati wowote, kazi yake ni kukuzuia usitende haki ya Mungu kule kanisani. Hasira inapokuja, kazi yake ni kukufanya usiwe muadilifu. Hasira inapokuja inakuondolea uadilifu kwenye ndoa, uadilifu kwenye maisha yako ya Ukristo, uadilifu kama mchungaji. Kazi ya hasira. Ndio maana anatuambia hasira ya mwanadamu haitendi, haitekelezi, haikupi fursa ya kutenda haki ya Mungu. Na tumesema haki ya Mungu ni tabia ya Mungu ya uadilifu katika hali ya kukamilika kwake, ambayo inamfanya atende kwa usawa na atende kwa ukweli. Hasira inapokuja kwenye maisha yako inakuondolea wewe hali ya kuwa mkweli na hali ya kutenda kwa usawa na hali ya kutenda kwa uadilifu, iwe kwenye ndoa, iwe katikati ya vijana wenzako, iwe katikati ya majirani zako. Kwa hiyo unaweza ukasema uongo, unaweza ukamsingizia mtu, unaweza ukafanya chochote kile, kwa sababu kazi ya hasira ni kukunyima fursa ya wewe kutenda haki ya Mungu. Kama inakunyima fursa ya wewe kutenda haki ya Mungu, maana yake inakufungulia fursa ya kutokutenda haki ya Mungu. Kwa hiyo utafanya mambo yasiyo na uadilifu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie sauti zenu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anashughulikia mambo hapa kwenye maisha yetu. Kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Tatizo kubwa tunaloliona kwenye hii text ambayo tumeisoma kwenye vifungu vya maandiko, tatizo linaloonekana hapa ni tatizo la Wakristo hawa, watu wa Mungu hawa, kushindwa kuishi maisha ya haki. Walishindwa kuishi maisha ya haki, na sababu kubwa iliyowafanya washindwe kuishi maisha ya haki ni hasira isiyotawalika. Mwangalie jirani yako, mwambie jiepushe na hasira isiyotawalika. Hasira isiyotawalika iliwaondolea uwezo na hali ya kutenda haki ya Mungu kwenye maisha yao. Hali ya kutotawala hasira zao iliwapelekea kushindwa kutawala midomo yao, vitendo vyao na maamuzi yao. Na ndio maana unaona kwenye Yakobo sura ya 3 anasema kwa habari ya mdomo, mdomo. Anasema haiwezekani mdomo huo huo utoe maji machungu na utoe maji matamu. Anasema haiwezekani. Kwa kinywa hicho hicho mnalani ndugu zenu na kwa kinywa hicho hicho mnamtukuza Mungu. Haiwezekani. Kwa hiyo unaona picha kwamba hawa watu mpaka Yakobo anaandika kulikuwa na shida kubwa ya kuto kuishi maisha ya haki, japo walikuwa wanasema wameokoka, japo walikuwa wananena kwa lugha, japo walikuwa wanahubiri na kuimba kwaya, lakini walikuwa hawaishi haki ya Mungu. Kwa sababu gani? Walikuwa na hasira zisizotawalika. Na ukiangalia hasira zao zilikuwa zinaonyesha kuwa hawana hekima. Kwa sababu ukiangalia hiyo hiyo sura ya 3, akujengea msingi tuone hiki kitabu kilivyo kitabu. Sura ya 3 Mstari wa 13 kuendelea kule, anauliza ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu, naye aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Ni nani? Anauliza. Dorcas, tuko pamoja? Nani anauliza hapa Potters? Aliye na hekima kwenu aonyeshe kazi yake, aonyeshe maisha yake kwa mwenendo wake, akithibitisha hiyo hekima. Lakini jibu ni kwamba hakuna. Kwa nini hakuna? Kwa nini hakuna? Yakobo anaendelea kuambia, anawaambia lakini mkiwa na wivu, mkiwa wenye uchungu, na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya kidunia, ya tabia ya kibinadamu na ya shetani, na ya shetani. Nataka nikuonyeshe tu nikijenga hoja yangu kwamba tatizo kubwa lilikuwa ni kuto kuishi maisha ya haki. Maisha ya haki. Kwa hiyo nawaambia kama kwenu kuna fitina, kuna chuki, kuna uzushi, haki ya Mungu iko wapi? Haki ya Mungu iko wapi? Anasema hiyo sio hekima ya Mungu, kwa sababu hekima ya Mungu itakupeleka kuishi haki ya Mungu, ufanye matendo yanayomtukuza Mungu. Lakini kwa sababu hiyo hekima haipo, kumekuwa na chuki, kumekuwa na uchungu mioyoni. Tunasali pamoja, lakini uchungu mioyoni dhidi ya ndugu yako, uchungu moyoni dhidi ya mkeo au mmeo, uchungu moyoni dhidi ya mchungaji wako, uchungu moyoni dhidi ya Mkristo wako. Anasema haki ya Mungu iko wapi? Haki ya Mungu iko wapi? Na kwa nini kuna uchungu? Kwa nini kuna wivu? Kwa nini kuna matukano na magomvi? Ni kwa sababu ya hasira ambazo hazitawaliki. Sasa ndugu zangu, niseme hivi. Hivi sasa tunaishi katika ulimwengu wa watu wenye hasira mbaya sana sana, zisizotawalika. Zisizotawalika. Na kwa sababu hiyo watu wanauana. Kwa sababu hiyo ndoa zinakufa. Kwa sababu hiyo kazi ya Mungu inaharibika. Kwa sababu hiyo familia zinasambaratika. Na kwa sababu ya hasira, ni kwa sababu ya hasira zisizotawalika. Utanibabaisha nini bwana? Chukua time na chukua time kwenye ndoa. Ukija kanisani utanibabaisha nini bwana? Makanisa yako mengi ya kusali. Hasira zisizotawalika. Utanibabaisha nini bwana? Kwani kwaya ndio hiyo. Hasira ambazo hazitawaliki. Mwangalie jirani yako. Mwambie Mungu akusaidie uweze kutawala hasira yako. Biblia inaposema hasira ya mwanadamu, hasira ya mwanadamu, maana yake kuna hasira ya Mungu. Kuna hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu au hasira ya kimungu ni hasira yenye kuonya, yenye maonyo. Imebeba maonyo hasira ya Mungu. Lakini hasira ya mwanadamu imebeba lawama, imebeba hukumu, imebeba kumchafua mtu. Hiyo ndio hasira ya mwanadamu. Eugene, unanipenda babako? Siku ukishikwa na hasira wewe, siku na hasira wewe, huo upendo haupo. Ni baba gani hili? Yaani utanilaumu, utanisema, utafanya kila unachoweza, kwa sababu hiyo ni hasira ya kibinadamu, ya kibinadamu. Haina maonyo kusema kwamba baba, siwezi kukuonya baba yangu, najua wewe ndio kiongozi wangu wa kiroho, lakini baba angalie hiki babangu, hivi hiki baba hivi umetenda. Haina hiyo, haina. Haina, ni ya kibinadamu. Inakuja na lawama, inakuja na kejeli, inakuja na dhihaka, inakuja na kila kitu.
Lakini hasira ya Mungu ina maonyo ndani yake, kwa sababu inataka kurejeza. Hasira ya Mungu ni ya kurejesha, ya kurejesha, kurestore. Mungu akikuonyesha hasira yake, ujue anataka kukuleta tena, umeenda mbali. Kwa hiyo hata hasira yake itawaka juu yako kwa lengo la kukuleta tena kwake. Lakini hasira ya mwanadamu ni ya kuua na kuangamiza, akafirie mbali huko, atokomelee huko, tusimuone tena, apotelee mbali. Hiyo ni hasira ya kibinadamu, sitaki kumuona kabisa. Lakini hasira ya Mungu ni ya kukurejeza, kukuleta tena karibu. Mwangalie jirani yako, muulize, una hasira ya Mungu au ya kibinadamu? Ya kibinadamu, ya kibinadamu, ya kibinadamu. Vijana mnisikilize kweli, ya kibinadamu. Umeoa leo, baada ya mwezi mmoja pia toka, sitaki kukuona, kwenda. Lakini ya kimungu inarejeza, ndio wewe ni mke wangu, wewe ni mke mwema, hata kama ulichofanya sio chema, bado kwangu utabaki kuwa mke mwema. Wewe ni mume mwema, hata kama ulichofanya sicho chema. Wewe ni mchungaji wangu mwema, utabaki kuwa hivyo, hata kama ulichofanya sicho, lakini bado chini ya Mungu aliye hai, wewe ni baba mwema. Glory be to God. Hasira ya Mungu ni takatifu, takatifu, holy anger. Lakini hasira ya mwanadamu ni ovu. Ukiona hasira ya mwanadamu imeinuka namna hii, ina lengo la kutekeleza uovu. Lakini hasira ya Mungu ni holy anger, ni hasira takatifu. Sasa Mungu anapomuokoa mtu, sisi wote si tumeokoka hapa jamani? Kuna mtu ambaye hajaokoka? Tumuongoze sala ya toba sasa aingie zizini. Yupo ambaye hajaokoka? Haya, wewe utajua mwenyewe na Mungu wako. Lakini Mungu anapomuokoa mtu, maana yake anamuita kutoka maisha yasiyo ya haki ili aje aishi maisha ya haki. Ndio maana anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki. Msitafute tu ufalme kwenye Mathayo 6:33. Msitafute tu ufalme, tafuteni ufalme wake na haki yake. Alama mojawapo ya ufalme wa Mungu ni haki ya Mungu. Ndio maana sisi wote tulikuwa hatuna haki, kwa hiyo hatuwezi kuitenda haki ya Mungu. Ilibidi Mungu atufanye kwanza sisi kuwa wenye haki ili tuweze kuishi maisha ya haki. Huwezi ukatenda haki kama wewe hujafanywa kuwa haki. Haiwezekani. Haiwezekani. Ndio maana Mungu katika Kristo ametuhesabia haki bure, ametufanya sisi kuwa haki, ametupa haki yake ili tuweze kuishi maisha ya haki kwenye ndoa zetu, tuweze kuishi maisha ya haki kwenye taifa letu, tuweze kuishi maisha ya haki kanisani. Na ndio maana kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 22, mstari wa 22 na ule wa 24 Waefeso. Hii ni mistari muhimu sana wanangu, muhimu. Anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Mvue. Sio Mungu ndio aje akuvue. Kuvua huo utu ni jukumu lako. Tony, una utu wa zamani? Kama unao, unasema mvue kwa habari ya mwenendo wenu wa kwanza, sio mwenendo wenu wa kwanza, utu wa zamani ambao unaleta uharibifu kwa sababu ya tamaa, unadanganya. Alafu mstari wa 24 anasemaje? Anasema mvae. Mstari wa 24 anasema na kuvaa utu mpya. Sikiliza hiyo, napenda hiyo sana. Na kuvaa utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Haki na utakatifu wa kweli. Hujauvaa huo utu mpya, huwezi kuishi maisha ya haki kwenye ndoa yako, haiwezekani. Huwezi kuishi maisha ya uadilifu kwenye usichana wako au uvulana wako, haiwezekani.
Kwa sababu wewe unatembea kwenye utu wa kale unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Hupendi ibada, hupendi neno la Mungu, huna hofu ya Mungu. Kwa hiyo unadanganywa na tamaa za dunia, unapata uharibifu. Lakini tukivaa utu mpya, utu mpya ulioumbwa katika haki na utakatifu wa kweli. Kila matendo yasiyo haki yakija, unasema hapana, hapana, mimi nimevaa utu mpya. Kwa hiyo kuna utu wa zamani na utu mpya. Inawezekanaje umekuwa mpya bado una utu wa zamani? Anasema mvue. Hebu sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ninavua utu wa kale, utu wa zamani unaonidanganya na kuleta uharibifu. Ninavua roho ya chuki, hasira isiyotawalika. Ninavua mawazo mabaya, fitina. Ninavua, ninavaa sasa utu wema ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ninavaa vazi la kujitawala, ninavaa vazi la utakatifu, vazi la haki kwa jina la Yesu. Hiyo ndio kazi unatakiwa ufanye ukiwa kule chumbani kwako wewe mwenyewe. Kataa mavazi ambayo yanakuletea uharibifu. Kataa. Ukiona lia hasira linakuja la nguvu namna hii, jua hilo ni vazi la uharibifu. Kataa, kwa sababu linakuzuia kutenda haki ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alituokoa ili tuishi au tutende matendo ya haki, tuishi haki ya Mungu. Lakini shetani yeye hapendi watu wa Mungu waishi maisha ya haki, kwa kuwa Mungu atatukuzwa. Mungu atatukuzwa. Na kwa hiyo anachochea hasira isiyotawalika mpaka povu linatoka namna hiyo, ambayo inakuwa ni kizuizi cha kumfanya mtu atende haki ya Mungu kwenye maisha yake. Yakobo anasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hebu tuseme wote, sema hasira yangu haitendi haki ya Mungu. Hasira yangu haitendi haki ya Mungu. Wakati wowote hasira yako inapokuja juu ya mtu yoyote, ili neno Roho Mtakatifu alilete ili uwe mpole. Hasira yako itakuzuia kuwa mwaminifu. Hasira yako itakuzuia kufanya mambo kwa uaminifu, kwa kweli, kwa upole, kwa unyofu. Hasira yako itakuzuia. Kwa kuwa ndugu zangu, mtu mwenye hasira hana muda wa kusikiliza mtu mwingine. Hana muda wa kusikiliza mtu mwingine anasema nini. Mtu mwenye hasira hana muda wa kutafakari na kutafuta kuelewa alichosema mtu mwingine. Hana. Akishakasirika, kakasirika. Hajui huyu ni mchungaji, hajui huyu ni nani, hajui nani, kakasirika. Hana muda wa kusikiliza hoja ya mtu mwingine. Hana, kafunga huo mlango. Hawezi kuwa na uvumilivu wa kutoongea. Hasira inachochea mtu kuongea, tena kuongea bila kuzingatia heshima au haki ya Mungu. Hasira haikuchagulii maneno, na shetani anapokuletea hasira ndipo anaiweka sumu karibu, inatoa maneno ambayo yanakwenda kufisha. Ndio maana Yakobo anasema ulimi ni kiungo chenye sumu inayoleta mauti. Mauti. Wakati gani hiyo sumu inatoka? Ni wakati una hasira. Sasa hivi tukizungumza hapa wote maneno yetu ni mazuri hapa. Ngoja upate hasira, ngoja upate hasira, ngoja upate hasira. Mchungaji gani wewe? Mkristo gani wewe? Si nini na nini wewe? Kwenda huko ni sumu, ni sumu, ni sumu, ni sumu, ni sumu. Kwa sababu hasira inakushawishi kuzungumza, inakushawishi kuongea. Na ndio maana nawaambia watoto wangu, saa umekasirika, chukua hii, chukua hii kabisa. Saa umekasirika sio saa ya kuongea. Iwe na mkeo, iwe na ndugu zako, iwe kanisani, Saa ya kukasirika pale wewe unakuwa uko kichaa, wewe ni kichaa, hauna utulivu. Mpaka utakapopata utulivu ndio unaweza ukafikiri kwa busara kwamba hivi kweli yule amenikosea, lakini na mimi nimechangia vipi katika hili? Kwa nini anitukane tu? Kwa nini mimi nimesababisha nini mpaka kikamfanya yeye anitukane? Kwa nini naona tu aliponitukana nisione mimi niliposababisha? Ukiwa umetulia ndio unaweza ukawaza namna hiyo, lakini kama huna utulivu utasema kanitukana, kanitukana, kanidhalilisha, kanidhalilisha. Hasira inakunyima kuona mapungufu yako wewe, inayaona ya yule mwingine tu, au ya mkeo tu, au ya mumeo tu. Sasa basi, ili uweze kutenda haki ya Mungu katika maisha yako au yangu ya kila siku, naingia ndani ili uweze kutenda haki ya Mungu, kwa sababu kumbuka, uliokolewa na Mungu akakuhesabia wewe haki katika Kristo ili uonyeshe uadilifu, ili uonyeshe haki. Tukikuona unazungumza, tuone uadilifu katika mazungumzo yako, tuone uadilifu katika hoja zako, tuone uadilifu katika matendo yako. Ndio maana watu watasema, yule mlokole gani yule, ndio anazungumza nini yule? Yule si mlokole yule, ndio anazungumza nini? Kwa sababu gani? Hawaoni uadilifu kwenye maneno yao. Yule mchungaji ndio kazungumza nini yule mchungaji? Kwa nini? Hawaoni uadilifu kwenye maneno yao. Kwa sababu gani? Wakati mwingine hasira inakuondolea hekima, utulivu na busara. Kwa hiyo kinywa kinaropoka tu kwa sababu huna utulivu. Mwangalie jirani yako, mwambie unapoudhiwa na kukasirishwa, tulia, tulia, tulia. Tulia. Usijipiganie wewe, usijipambanie. Yuko Mungu anayetupambania. Wewe si mtu wa Mungu, una wasiwasi gani? Wala usijisafishe. Usijisafishe. Unajua wanangu, mtu akipita na gari akakubwagia lile tope pap, usianze kufanya fanya hivi, utachafua nguo. Acha tope likauke. Likikauka unaliondoa kiulaini kabisa, unafanya hivi tip, linaondoka. Tip, linaondoka. Umeona? Lakini ukianza tu unataka kusafisha maneno ya mtu anayekuchafua, utachafuka zaidi. Utachafuka zaidi. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili uweze kutenda haki ya Mungu katika maisha yako au yetu, jambo la kwanza anasema tuwe wepesi wa kusikia. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Mstari wa 19 kwenye vifungu vyetu tulivyosoma, Yakobo 1 mstari wa 19. Anasema tuwe wepesi wa kusikia, wa kusikia. Iweni wepesi wa kusikia, sio wepesi wa kusema wala wa kukasirika. Kwa hiyo jambo la kwanza, tuwe wepesi wa kusikia. Tunasikia nini au tunamsikia nani? Hilo ni swala la msingi. Tunawasikia wengine, jirani yako, Mkristo wako, mchungaji wako, msikilize kwa makini anasema nini. Hasira itakufanya usitake kumsikiliza, usitake kumsikiliza. Wale jamaa waliomshika yule mama aliozini yule, walishika mawe, hawakumpa nafasi ya kumsikiliza, hawakumpa. Nataka niwaambie hivyo wanangu, hata kama mtu amekosa, una hakika amekosa, mpe nafasi ya kumsikiliza. Usimnyime nafasi, mpe nafasi, awe mkeo, awe mumeo, awe mchungaji wako, mpe nafasi kabla hujasema neno lolote, msikilize. Kwa hiyo kuwa mwepesi wa kusikia. Kuna watu anakusikiliza namna hii, anajiandaa kukujibu. Hiyo sio taaluma ya kusikiliza. Yaani kusikiliza, unataka umuelewe mwenzako hoja yake kwamba hivi anachosema anamaanisha nini. Lakini mimi nakusemesha wewe umejipanga huku rohoni namna ya kunijibu. Yaani inakuwa ni vita za namna ya kunijibu. Hata kama unajua majibu yako sio sahihi, wewe usikilizi. Wewe usikilizi. Lakini unaposikiliza maana yake unasema hivi huyu anamaanisha nini? Hapa anataka nielewe nini? Ujumbe wake ni nini?
Umeona? Lakini sio kujipanga kumjibu. Hapana. Muelewe mke wako, muelewe mume wako, muelewe mchungaji wako, muelewe Mkristo wako, muelewe rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo receiving and understanding what others have to say. Pokea na tafuta kuelewa. Hasira haikuonyeshi kuwa mwingine ana haki, ila inakuonyesha haki yako wewe tu ya kusikilizwa. Kwamba unataka usikilizwe wewe tu kwa sababu unadhani wewe ndio mwenye haki ya kusikilizwa. Mwangalie jirani yako, mwambie acha hizo bwana, acha hizo, acha hizo, acha hizo. Wewe tu ndio una haki ya kusikilizwa, wewe tu, wewe tu. Yaani ukifungua mdomo hapo ni non-stop, nataka wewe tu usikilizwe. Yale mnayopenda watu wawatendee, na ninyi watendeni wenzenu hayo hayo. Kama unapenda kusikilizwa, jifunze kuwasikiliza wengine. Kaa kwa kutulia kabisa, msikilize. Hasira kama nilivyosema haikuonyeshi kuwa mwingine ana haki, ila inakuonyesha haki yako wewe tu ya kusikilizwa, ya kuongea na kufanya maamuzi, ya kulalamika. Wewe tu ndio una haki ya kulalamika. Kwa hiyo sio rahisi kujipa nafasi ya kuwaelewa wengine. Kuwamuelewa hata kama huelewi. Chukua hii, itakusaidia. Lakini tunamsikiliza nani? Huyo wa kwanza tumesema ni watu wengine, marafiki zetu, wachungaji wetu, wake zetu, waume zetu. Lakini wa pili anasema iweni wepesi wa kusikia. Tunasikiliza nini? La pili ni kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Anasema kwenye Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia na kusikia nini? Neno la Mungu. Ili upate mwongozo unapokuwa na hasira, unahitaji kusikia neno la Mungu. Chukua hiyo. Chukua hiyo kabisa. Mwasi mwanangu, tuko pamoja? Unapokuwa na hasira unahitaji kupata nini? Neno la Mungu ili likupe mwongozo. Ukikosa neno la Mungu kwenye hasira, utaongozwa na hasira yako. Na Biblia imesemaje? Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo itakupotosha. Hasira zikishapoa utaanza kujuta. Tuko pamoja? Wanangu, chukueni haya mambo haya, Mungu hayaweki kwa bahati mbaya. Haya ndiyo maisha, haya ndiyo maisha. Umegombana na mke wako, umegombana na mume wako, umetofautiana na mchungaji wako, tulia, mwambie Mungu, ni neno gani linaloniongoza kati ya tofauti yangu mimi na mchungaji wangu? Nifanye nini? Hasira yangu haiwezi kunipa majibu, lakini nataka mwongozo wa neno lako, neno lako, neno lako. Kwa sababu Biblia inasema msifanye haraka kukasirika, kwa sababu hasira inakupeleka kwenye kufanya dhambi. Na Mungu anasemaje? Kuweni na hasira, lakini msifanye dhambi. Na lengo la hasira isiyotawalika ni kutupeleka kwenye maisha yasiyo ya haki, manake maisha ya dhambi. Utatukana matusi, utalaumu, utasema uongo kwa sababu ya hasira, utaamua hata kumsingizia mtu umchafue tu kwa sababu ya hasira. Utasema yaliyoko na yasiyokuweko, lakini moyoni mwako unajua kwamba unachofanya sicho. Sasa kwa sababu hasira inakuondolea utulivu wa kusikia. Kumbuka neno la Mungu, kumbuka neno la Mungu. Na usiposikia neno la Mungu unakosa nafasi ya kuongozwa na Roho wa Mungu. Badala yake utaongozwa na uchungu ulio moyoni mwako. Sasa si unajua uchungu ukikuongoza, uchungu ukikuongoza, si unajua Naacha kwaya, naacha kwanza hata kazi yao, naacha hata hivi na hivi. Sasa kwani unayemkomoa ni nani? Tuachane tu, hii ndoa ivunjike. Kwani ikivunjika unayemkomoa ni nani? Utakayekwenda kumuoa au kuolewa naye huyo mwingine, una uhakika mtadumu naye? Na huko unakokwenda kwenye hilo kanisa lingine, una uhakika huko hautapata maudhi? Na huduma unayoiacha kama mchungaji, unafikiri utapata baraka gani? Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Nimesema tunaishi kwenye zama ambazo watu wanatawaliwa na hasira kali zisizotawalika kiasi kwamba mpaka zinawadhuru wenyewe. Muangalie mtu mwenye hasira iliyopitiliza, uchungu inamkondesha, inamfanya anakuwa na ngozi ya kizee wakati ni mtoto mdogo tu, anakuwa kama mchawi mchawi tu. Kwa sababu nini? Hasira inaleta uchungu, inaleta hiyo. Kwa hiyo anakauka kauka kwa sababu ile hasira inakausha mpaka mifupa. Lakini watoto wangu sura zenu wote soft, baby face wote, yaani ni kicheko tu, ni kicheko tu. Umeambiwa ufai, unamwambia Bwana Yesu asifiwe. Wewe si unaambia haleluya, haleluya. Hatuna la kutukwaza sisi, hatuna. Tunakasirika kasirika kuchukia ya nini? Tuzeeke kabla ya wakati wetu. Hebu angalia mwanangu Kezia anavong'aa pale. Weka hasira pembeni mwanangu, weka pembeni kabisa. Weka pembeni. Mtoto mdogo limdomo limeshavutika mpaka limebaki hivyo limdomo kwa sababu tu ya kununa nuna kila wakati. Acha hizo bwana. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo uchungu, ghadhabu, matukano vinachukua nafasi wakati umekasirika, kama neno la Mungu halipo. Kwa hiyo unapokasirika, dawa ya kukasirika kwako ni kutafuta neno la Mungu la kukuongoza, kwa sababu wanasema wao hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio watoto wa Mungu. Wewe unaongozwa na hasira, na maamuzi yako yote sio Roho Mtakatifu, ni hasira, ni hasira, ni hasira Tony. Wewe unafikiri Mungu anaweza kukwambia kwamba eti uache praise hapa ukakae tu nyumbani uache? Mungu anaweza kukwambia hata siku moja? Kwa hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Unaacha kutenda haki ya Mungu kwa sababu unataka kuidhirisha hasira yako. Usikubali. Yakobo anasema hekima hiyo ni ya kibinadamu na ya kishetani. Ya kishetani. Lakini hekima ya Mungu ni safi, ni ya upole, ni ya maelewano, ni ya kusikilizana, ni ya kuombana msamaha, ni ya kurejeshana. Hiyo ndiyo hekima ya Mungu, ndiyo haki ya Mungu. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Kama hakuna wepesi wa kusikia neno, maana yake kuna uzito wa kusikia neno. Neno la Mungu litatupa kitu cha kusema na namna ya kusema bila na namna ya kusema kabla hatujasema. Chukua hii. Unapokuwa na hasira ukamwomba Roho Mtakatifu akupe neno, neno la Mungu linakupa kitu cha kusema, namna ya kusema kabla hujasema. Yaani ukiwa na hasira ndugu yangu, hata yule uliokuwa unamuona mzuri, sasa ndio kasoro zinakuja. Ulikuwa unasema, jamani mchungaji wetu anahubiri. Hasira zikija, kwanza ndio anahubiri nini? Anajifanya tu anahubiri, anajifanya ile. Hasira haitendi haki ya Mungu. Usiingie kwenye huo mtego. Usiingie. Tumeitwa tuishi maisha ya haki. Jambo la pili, ili uweze kuishi maisha ya haki, usiwe tusiwe wepesi wa kusema. Ile ya kwanza tumesema nini? Tuwe wepesi wa kusikia. Hii ya pili, tusiwe wepesi wa kusema. Unapokasirika, hasira inakutaka uongee, kataa. Kimbia huo mtego. Hasira inakupa, kwa nini unamwacha huyu? Kwa nini unamwacha? Hebu mrushie moja tu. Hebu mpe moja huyo, mpe moja, mtulize kwanza. Kataa, usiingie kwenye huo mtego. Usiingie kwenye huo mtego. Kama uko pale nyumbani Weka maji mdomoni. Hata mkeo akisema vipi, wewe weka maji mdomoni, alafu unazunguka zunguka tu pale, kwa sababu hutaki kusema. Ukisema utaharibu. Unajua sumu ya maneno, shetani anajua Mungu ametupa uwezo wa kuumba kupitia maneno, na maneno yanakuwa na nguvu pale mtu anapokuwa na hasira. Kwa hiyo unapokasirika, chunga sana unasema nini, chunga, kwa sababu kile unachokisema kile kinakwenda moja kwa moja kwenye utekelezaji. Nimesema tuachane, lile neno linakuja na nguvu ya hasira, hiyo ndio mtaachana. Lazima ujue kufuta yale uliyosema wakati wa hasira, lazima. Kwa hiyo mstari wa 19 anasema tusiwe wepesi wa kusema, slow to speak. Hasemi tusiongee, ila usiwe na haraka ya kuongea, usiwe na haraka, tulia. Wakina mama ni mahodari kweli, sisi tuliooa tunajua, nyinyi mtajifunza tu. Labda Meko sijui kama kashaanza kuona hiyo. Unakosea kama baba, mama ana haraka ya kusema, anakupandia na simu huko huko kwa Kariakoo huko. Anambia kwani huyu harudi nyumbani? Yuko huko huko Mbagala, sijui wapi, sijui wapi, huko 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 huko. Anaungurumisha huko. Sio msubiri arudi nyumbani, una haraka gani ya kusema? Nimekwambia hasira sio yeye, hasira inakupushi namna hii. Unachelewa, hebu mbwagie huyu, unachelewa. Kwa hiyo unapoteza busara pale, ndio unaanza alafu ndio lipepo sasa unatulia sasa, lipepo ndio linatulia, limeshatoa sasa sumu, sasa linatulia. Linatulia. Lakini kila ukitaka kusema, jiambie mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, tulia, tulia, tulia. Kama mchungaji utakutana naye kanisani siku ya Jumapili, tulia, tulia, tulia. Usiandike, umeshaonaga zile unaandika message unafuta. Unaandika message unafuta. Zishakupata hizo. Tulia, hapo ndio Roho Mtakatifu anakuambia tulia. Unaandika andika message ya nini? Unaandika unafuta. Tulia, tulia. Yaani pale wewe ndio unamtafuta Mungu katika jina la Yesu Kristo. Vidole vyangu visiandike message katika jina la Yesu Kristo. Baba, nipe wakati mzuri wa kuzungumza naye huyu nikiwa nimetulia, nikiwa sina hasira, nipe. Unapata utulivu. Unapata utulivu. Alafu ndio akija unamwambia mwenzangu, vipi? Mbona uliniambia maneno magumu yameniumiza moyo? Ah, Bwana nisamee, huu ni ubinadamu tuna nini? Unakuwa umempata ndugu yako. Mnarudi kusherekea pamoja. Glory be to God. Anasema kwenye Mithali 10 mstari wa 19, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye mdomo yake hufanya akili. Unapozuia mdomo wako, Joni, unafanya akili. Chukua hiyo. Unafanya akili. Lakini kwenye wingi wa maneno hapakosi kuwa na uovu. Na wakina mama ndio wana maneno mengi kwa siku kuliko wakina baba. Wataalamu wanajua kabisa mwanamke kuna kiwango chake cha maneno, lazima siku kabla haijapita hivi lazima awe amekamilisha. Kwa hiyo atavuruga tu, hata kama nini atakukua mpaka akamilishe kiwango chake ndio akalale. Yaani mpaka unajiuliza sasa hata hiki, mbona unasema hata hiki, si ungenyamaza tu hata hiki, hata hiki. Lakini ukishajua tu mwanamke lazima akamilishe hesabu yake ya maneno, unasema Yesu nihurumie mimi mtumishi wako. Nihurumie mimi mtumishi wako. Kwa hiyo wanangu, hata hapa kanisani msishangae, msishangae mkiona yanazidi, wanakamilisha idadi yao ya maneno. Ndio maana sisi wanaume watasema sisi tuko tu hivi kama mandondocha hivi, kama vile tumekaa tu hivi, tumekaa hivi, tunasema huyu ametawaliwa, ametawaliwa. Sawa kama, lakini anasema auzuiaye mdomo wake anafanya akili, akili. Wewe nione mimi ndondocha sawa, mchungaji huyu bwana ndondocha huyu anaambiwa hivi sawa, lakini nafanya akili. Lakini wewe kuwa hodari wa kusema, kuwa na maovu wa kusema, kusema kuwa hakuna tatizo. Anasema kwenye Mithali 17:27, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa na mwenye roho ya utulivu ana busara. Wanangu, ana busara. Tusiwe wepesi wa kusema. Anachotuambia Yakobo ni kwamba Tujipe muda wa kutafakari kabla hatujasema. Tujipe muda. Epuka haraka ya kuongea. Inaweza ikakufanya utoe maneno. Haraka ya kuongea inaweza ikakufanya utoe maneno yenye kuharibu mahusiano yako na Mungu, yenye kuharibu mahusiano yako na watu. Angalia impact, matokeo ya maneno yako. Ukishalitoa neno, wanangu, kulirudisha, kulila tena hilo neno haiwezekani. Na unapokuwa na hasira huchagui maneno wala uangalii heshima ya mtu. Hujui kwamba huyu ni mumeo au ni mkeo, litafyatuka tu. Baadaye ndio unasema ah, kumbe lile neno lilimuumiza, kwa sababu ulikosa utulivu. Ulikosa utulivu. Na kuna watu Mungu ametujalia, yaani ukisema hivi neno, yaani litazunguka huku wiki nzima, hata kama sikwambii kitu, lakini linazunguka wiki nzima, wiki nzima. Alafu tunajua maswali ya kisiku hizi. Sasa hivi kanionaje? Mpaka kaniambia hivi, ananichukuliaje? Hayo ni maswali ambayo sasa yanakuleta kwenye hasira zaidi. Mimi haya maswali nayachukiaga kabisa. Nimwambie hata mke wangu juzi, haya aina maswali haya ya siku hizi siyapendi sana, kwa sababu unapojiuliza hivi ndio unapata hasira dhidi ya yule mtu, kwamba hivi kanionaonaje? Shetani anambia kakudharau yule. Hivi ananichukuliaje? Ah, yule anakuona wewe si kitu. Kwa hiyo unaanza kuweka mkakati wa kumtukana, wa kufanya mambo ya hovyo. Wanangu, hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira siku zote inakupa nguvu ya kuwa na haraka ya kuongea au kujibu au kulaumu au kukosoa. Ndio maana anasema kwenye Yakobo 3 mstari wa 8 mpaka wa 9, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Angalia maneno yanayofuata, ni uovu usiotulia, umejaa sumu. Ah, Yesu nisaidie, iletayo mauti. Ulimi, mauti. Wakati mwingine anasema ndiyo inaweza kuletwa na shetani, lakini hapa hamtaji shetani, anasema ulimi ndio unaoleta mauti juu ya ndoa yako. Ulimi wako ndio utaleta mauti juu ya mahusiano yako na mchungaji wako. Ulimi wako ndio utaleta mauti ya mahusiano yako na rafiki yako. Ulimi, anasema umejaa sumu iletayo mauti. Na hiyo sumu inamwaga wakati gani? Anasema kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa, walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini mstari ule wa 14 sura ile ya 3 kitabu cha Yakobo anasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msiseme uongo kwa kweli. Fikiri mtu mwenye wivu alafu apate nafasi ya kuongea. Mtu mwenye wivu, hayo maneno yake yanavyotoka na uchungu, yanavyotoka na uchungu. Akikuona una gari atasema kitoroli. Anashindwa hata kusema gari za kitoroli. Kwa sababu ya nini? Uchungu, wivu. Mtu mwenye uchungu akipewa nafasi ya kuongea hana mazuri, mazuri yote yanafichwa. Mtu mwenye hali ya ugomvi ndani yake alafu apewe fursa ya kuongea, hakuna jema. Lakini jambo la tatu, ili uweze kutenda haki ya Mungu, anasema tusiwe wepesi wa hasira, slow to anger. Tusiwe wepesi wa hasira. Hasira isitawale maneno yako na vitendo vyako, kwa sababu inabeba mambo ya hovyo sana. Mithali 14:29 anasema asiye mwepesi wa hasira ana fahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Mtu mwenye roho ya hamaki kidogo tu kashalipuka, huyo atatukuza upumbavu. Mhubiri 7 mstari wa 9, hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Kwa mpumbavu. Kwa sababu niwaambie wanangu, upumbavu ndio una sifa ya kubomoa. Upumbavu. Unaniambia mchungaji, umepata wapi hiyo?
Kwenye Mithali ile 14 anasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba kwa mikono yake. Kinachobomoa ni nini? Kinachobomoa nyumba ni ule upumbavu. Lakini mwenye hekima anajenga nyumba. Kinachojenga ni nini? Ni hekima. Kwa hiyo hekima itajenga ujana wako au usichana wako, na upumbavu utabomoa usichana wako au uvulana wako. Upumbavu utabomoa ndoa yako au hekima itajenga ndoa yako. Kwa hiyo anasema hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Kwa nini hasira isiende kumtafuta mtu mwenye hekima, ikae kifuani kwa mwenye hekima? Kwa sababu itakosa kazi. Lakini najua kwa mpumbavu itaenda kubomoa kitu fulani. Tukiwa na wapumbavu wengi kanisani, kanisa hilo halitaendelea kwa sababu litakuwa linabomoka tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hasira ikifika kifuani kwa mpumbavu, hajui kujenga tena, hajui kujenga tena, wala hajui kumheshimu Mungu tena. Yeye anachofikiria ni kumwaga mboga, anafikiri kwamba wengine wamemwaga ugali. Kwa sababu ya nini? Ni upumbavu, ni upumbavu. Tumeitwa wanangu, tulijenge kanisa la Bwana. Tumeitwa tuimarishane sisi kwa sisi. Tumeitwa tusameane sisi kwa sisi. Tutafanya hivyo tu kama tutakuwa na hekima. Lakini tukiwa na upumbavu, hasira siku zote zitatutumia sisi kuharibu familia, kuharibu maisha, kuharibu mahusiano kwa sababu ya upumbavu. Kataa upumbavu. Kataa wahuni, kataa nini? Kataa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Maana upumbavu pia unakaa kwa wahuni. Ndio maana wanaleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka, anasema kwenye ile Waefeso 4:26-27, hasira inampa shetani nafasi ya kuchochea magomvi. Anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Mkimpa nafasi, anatumia hasira kuchochea magomvi kwenye ndoa. Mnampa nafasi kuchochea, anaachilia hasira kuchochea magomvi kwenye kanisa bila sababu za msingi. Ndio maana ukimwangalia Musa, Eugene, unamfahamu Musa? Ukimwangalia Musa, kilichomkosti Musa na utumishi wake wote uliotukuka ni hasira. Mungu ameona kutoka mbinguni watu kule chini wanavyotengeneza sanamu na kuabudu. Anamwambia Musa, shuka, watu wako wameshajaribu nafsi zao. Mungu ameona. Mungu angeweza kuwateketeza kwa moto, lakini hakufanya hivyo kwa sababu yeye si mwingi wa hasira. Musa alivyoshuka, alivyoona wale jamaa wanaabudu namna hii, hasira ikawaka, akajifanya yeye ni zaidi kama Mungu vile, akatupa mpaka mambao Mungu alizompa, akazitupa akazivunja, ili mgharimu kurudi tena siku 40. Ndio maana wahenga walisema hasira ni hasara. Yaani unapokuwa na hasira haumsaidii mtu yoyote. Kumbuka kwamba hasira yako ni kwa hasara yako mwenyewe, iwe kwenye mambo ya kiroho, kwenye mambo ya ndoa, kwenye mambo ya mahusiano. Hasira yako ni kwa ajili ya hasara yako mwenyewe. Kuwa mtulivu. Ndio maana anasema msimpe ibilisi nafasi. Mkimpa tu anachochea hasira ambayo itawagawanya kabisa. Hasira itakuondoa, kukutenganisha na mtu wa muhimu kabisa kwenye maisha yako ambaye Mungu amekupa, lakini mtatengana namna hii. Kwa sababu ya nini? Hasira. Kuna mahali huwezi kufika, lazima Mungu amtumie mtu fulani, na adui akijua hivyo anachochea hasira ili akutenganishe na huyo mtu, ili usifike mahali Mungu anakotaka ufike. Kataa wahuni, kataa hasira. Angalia mke wa Potifa dhidi ya Yusufu. Yusufu ameamua kukataa uovu, kukataa uhuni. Kaamua kukataa huo uovu. Mama akapandwa na hasira. Akapandwa na hasira. Hasira yake haikutenda haki ya Mungu, ikamtupa Yusufu gerezani. Hasira yake ilimfanya aseme uongo, amzushie Yusufu. Amzushie Yusufu. Wewe hapa au sisi hapa tumeshakuwa na hasira. Hasira yako haijawahi kumsemea mtu uongo.
Hasira yako haijawahi kukufanya umlalamikie mtu mambo ya uongo. Hasira yako haijawahi kufanya useme mtu mambo ambayo hata hakufanya, kwa sababu tu ulikasirika, ukataka tu kuchafua, ukataka tu kuharibu. Hukuwa pale kutenda haki ya Mungu. Kama unakumbuka, ingia tu kwenye toba, mwambie Bwana, ili lisijirudie tena kwenye maisha yangu. Mama akawa na hasira, kwa nini huyu kanikataa? Nataka niwaambie hivi wanangu, maisha ya haki hapa duniani ni sacrifice. Utakapoamua kukataa uovu, watu watakukasirikia na watu wanaweza wakakudhalilisha kwa sababu umekataa uovu, kama alivyofanyiwa Yusufu. Usiogope, tunaye Mungu mwenye haki. Utakataa rushwa kazini, utakataa ufisadi, unaweza hata wakakufanyia zengwe, ukafukuzwa kazi, ukachukiwa. Kwa nini? Kwa sababu tu umetaka kuishi maisha ya haki. Mke wa Potifa alijawa na hasira. Leo hii waovu wana hasira juu ya watu wenye haki, wana hasira. Paulo walimpiga mpaka walimburuza namna hii kwa sababu ya hasira. Amekemea pepo, limemtoka mtu pepo la uaguzi, mtu kawekwa huru. Wale wachawi wakakasirika. Hata kwenye mji huu wachawi hawawezi kutupenda. Tunapowafungua watu, tunapoharibu vitu vyao na madawa yao kwa kupitia maombi, hawawezi kutupenda. Hasira yao itawaka, lakini hasira yao haiwezi kuzidi hasira ya Mungu aliye hai. Mungu akiwaka hasira yake ni kwa ajili ya kuwarejeza wao, waache uchawi wao, waache hasira yao ya kipepo. Watataka kutunyamazisha tusiombe, watataka kutudhoofisha, lakini Toni, tusikubali. Hasira ya wachawi na watu wabaya ni kukudhoofisha wewe, kasi yako ile ya kumcha Mungu ipungue. Unaweza ukajiona tu kama ni mambo ya kidunia na nini, lakini ushapigwa mwanangu, ushapigwa na kitu kizito. Kwa sababu ya nini? Hasira za watu wasiopenda kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, ili uweze kutenda maisha ya haki ni kuweka mbali uchafu wote na ubaya uzidio. Ule mstari wa 21 kwenye yale maandiko yetu makubwa, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21 anasema, basi wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio. Kama hamtaweka mbali uchafu na ubaya uzidio, hamtaweza kuishi maisha ya haki. Haiwezekani. Huwezi kuishi maisha ya haki kama hutatoka kwenye hali ya kama hutataka kwa hiari kuweka mbali uchafu wote na ubaya uzidio. Lakini nguvu ya kuweka mbali uovu unaitoa wapi? Ni kwenye neno ambalo linaweza kutuokoa roho zetu. Anasema neno ambalo linaweza kutuokoa roho zetu. Leo hii watu hawataki neno la Mungu. Ukikataa neno la Mungu, umekataa wokovu wa roho yako na hakuna kitu utashinda. Ndio maana soma neno la Mungu unapokuwa kazini, soma neno la Mungu unapokuwa nyumbani, soma neno la Mungu unapokuwa kwenye daladala, na siku hizi mnazo simu kwenye simu, soma neno la Mungu kwa sababu lipo kuokoa ndoa yako, lipo kuokoa uvulana wako, lipo kuokoa utumishi wako. Neno ndio litakalokuokoa na si vinginevyo, na si vinginevyo. Ndio maana hapa hatutaki bla bla, hapa tunataka neno. Ukisikia neno, ukienda nyumbani kwako unatafakari neno, sio stori za mchungaji, sio mambo ya mchungaji, sio mipango ya mchungaji. Neno la Kristo, glory be to God, kwa sababu mambo yote yatapita, wachungaji wetu watapita na mambo yao yatapita, lakini neno la Bwana linadumu hata milele. Haleluya kwa mwana kondoo. Anasema kila kitu kitapita, lakini yeye atendaye mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yake, ndoa yake haiwezi kutikiswa. Yeye atendaye mapenzi ya Mungu. Unatenda mapenzi ya Mungu kutoka wapi? Kutoka kwenye neno lake. Ukitenda mapenzi ya Mungu, maisha yako yatakuwa imara. Na unapolipokea neno hili ni lazima uwe mtendaji. Anasema iweni watendaji wa neno. Uliishi hilo neno. Nje ya hapo utakuwa, anasema unajidanganya. Kama vile ambavyo watoto wangu mmejiangalia kwenye kioo sasa hivi. Sasa hivi mnakumbuka mkoje? Mliojiangalia kwenye kioo mnakumbuka?
Amkumbuki, ndio maana wengine wanakujaga na vioo vyao, wanakuja vioo vyao. Akitoka pale anajiangalia tena aone huo sijui nini kumekaaje. Ndio nasema hivi, mkiwa mnasoma neno msiliishi, mnajidanganya, mnajidanganya, mnajidanganya. Kwa hiyo wanangu, mtu mmoja aliandika mahali napomalizia akasema, the word of God is not just an information, but it's also a transformational. Neno linabadilisha tabia. Kama hujabadilika tabia yako, huu mwaka wa tatu uko hapa Potters na neno hili lote linalohubiriwa, basi wewe ni sikio la kufa. Lazima tuone ushuhuda kwenye maisha yako kwamba neno limekubadilisha, sio kanisa, sio mtu, sio mchungaji, neno, kwa sababu ni Yesu Kristo mwenyewe. Ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanangu, tumesemaje? Hasira ya mwanadamu jinsi ambavyo inazuia tusitende haki ya Mungu. Ili tutende haki ya Mungu, tumesema mambo mangapi? Manne. La kwanza tumesema nini? Tuwe wepesi wa kusikia. Tunamsikia nani? Marafiki zetu. Lakini mbili, tunasikiza nini? Neno la Mungu. Saa una hasira unatakiwa utafute mwongozo kutoka wapi? Kwenye neno la Mungu. Usione haya. Jambo la pili tukasema nini? Tusiwe wepesi wa kusema. Ukitaka kusema ufanye nini? Unywe maji, si ndio? Ili usizungumze au unaweka hakuna kuzungumza. Jambo la tatu tumesema nini? Tusiwe wepesi wa hasira, kwa sababu hasira inakaa kifuani kwa mpumbavu, na wewe sio mpumbavu, na upumbavu kazi yake ni kubomoa. Jambo la nne na la mwisho, tuweke mbali uchafu wote na uovu uzidio. Mwangalie jirani yako, mwambie weka mbali uovu wako. Unaujua mwenyewe, mimi siujui. Weka mbali, sio mimi, ni neno la Bwana, ni neno la Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu na haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Uko wapi? Sogea hapa mbele wanangu. Tumwabudu Mungu wetu tu kidogo. Sikia kumwabudu Bwana. Nyosha mikono yako kwa Bwana, ikaribie madhabahu ya Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, umeona hasira yangu haijawahi hata siku moja kutenda mapenzi yako. Hasira yangu imekuwa ikinizuia kutenda haki yako Mungu. Namhitaji mtu ambaye anaweza kuwa mkweli mbele za Bwana. Mwambie hasira yangu imeniharibia mahusiano na watu. Hasira yangu imenipeleka mbali na ufalme wako. Oh Jesus.
Yafike kwa
Ingia kwenye toba, tuko mbele za Bwana, tuko mbele za Bwana. Usimruhusu shetani.
Bondeka utadharau
Yes. Ukiweza kunyanyua mikono yako juu ukafunga macho yako ili upate concentration.
haja
Unapofunga macho yako manake unarudi kwenye moyo wako na kutafakari. Hasira yako ilikufanya ufanye mambo gani yaliyomkosea Mungu aliye hai.
fanane nawe, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau,
Yes. Yes, Lord.
ni kiu
Yako na mke wako, ujana wako, usichana wako.
Maombi yangu
Yangu fike kwako, moyo uliopondeka utadharau.
yafike Kiu yangu,
Kiu yangu,
haja yangu,
haja yangu
ifanane
ifanane nawe,
Maombi yangu
maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau.
yafike kwako, Kiu yangu, haja yangu,
Kiu yangu, haja yangu ifanane nawe, ifanane nawe.
Nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange,
Baba, yes. Hebu fanya huo wimbo kuwa ni wimbo wako. Chukua hayo maneno kuwa ni maombi yako.
Kama wewe, kama wewe.
Imba kutoka ndani, imba kutoka ndani, imba kutoka ndani. Yageuze kuwa ni maombi yako, yageuze kuwa ni maombi yako, yageuze kuwa ni maombi yako. Geuza kuwa maombi yako, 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 geuza kuwa maombi yako,